Siwezi hata kunyanyuka, pumzi yangu ilikuwa yani nikipumua natamani kulia, hadi nikawaza kwamba mashamba yangu nilishashindwa kuyauza, kuna shamba la ulisi. Sasa hivi nimekufa, shamba nimeliacha. Ningeliuza zamani bora ningekulapo hata hela. Baadaye moyo ukawa unaniambia, ambie watoto waende kwa mchungaji, umwambie aje akuwekee mikono, sasa unaelekea kufa. Nikamwambia, kamwambia ni mtumishi wa Mungu apite kwangu asiache. Yani naongea nikiwa naumia sana, natoa machozi. Muda si mrefu mtumishi wa Mungu nikaona anaingia katika malango yangu, na ndio ilikuwa mara ya kwanza. Mchungaji alisema simama mwanangu tuombe. Mchungaji akaniwekea mikono, akaniwekea mkono, niliona mkono kwa kweli, sikuona kitambaa wala sikuona maji yote aliyokuwa ameshika, niliona mkono. Mchungaji akaniwekea mkono, akaanza kuomba, akaomba mchungaji, nikawa nasikia kifua kinapungua, maumivu yanatoka, maumivu yanatoka, nikasikia naanza kupumua vizuri, nikasema asante Yesu. Mpaka mchungaji alipotoa mkono, kweli kifua chote kikafunguka. Nikasema asante Yesu. Nikasema Mungu, kweli Mungu yupo duniani. Wanaokuwa wakiteseka waje kwa Yesu mahali hapa. Yesu anaponya. Na mpaka leo niko hapa, nitaendelea kutumikia hapa. Naomba Mungu aendelee kunishika mkono, nitaifanya kazi yake kwa haki zake zote.
Bwana asifiwe. Kama nabarikiwe, mpige Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya.